Sasa bana, kutokea hapa gym niko na Loveness kama unavyomuona yuko katika harakati zake za kutunisha misuli. Hii ndio kazi yake ambayo inamweka hapa town, hii ndio kazi ambayo inamweka mjini. Ni binti wa kike huyu, lakini ukimuona unaweza kusema da, jamaa brother many fulani hivi. Ah, bwana Loveness, naona uko gym.
Yeah bana.
Mambo yanaenda.
Poa sana.
Hizi ni dumbbell ni kilo ngapi?
Hii 14.
14.
Yeah.
Na wewe kawaida yako dumbbell ya mwisho kupiga unapiga dumbbell ya aina gani?
Kwenye mkono 20.
20.
Yeah.
Na zile za kawaida chuma hivi za kunyanyua
Za kunyanyua kwenye chest na ishia 40.
40.
Yeah.
Ah, bwana uko vizuri. Twende kwanza, twende kwanza. Ehe. Bwana ndo Loveness kama unavyomuona. Hizi ndo harakati zake ambazo anazozifanya na zimemfanya aende viral zaidi kutokana zimeweza kumbadilisha na kuwa mtu mwingine zaidi. Watu wengi walijaji muonekano wake na kusema kwamba au atakuwa ni mtoto tu wa kiume ame left group na kujiita kwamba yeye ni binti wa kike, lakini hata unaona nembo yake ya kazini, kitambulisho kinamtambulisha kwa jina la Loveness. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Bwana, hebu weka kwanza hapa tupige mastori kuhusiana na hizi vitu. Bwana, hapa ndo gym ambapo tupo, tumeweza kumtembelea rafiki yangu Loveness. Bwana, mama vipi?
Poa sana.
Mzima?
Fresh.
Ilikuwaje, nani alikuvutia na ukasema kwamba mimi natamani kuwa kama huyu?
Hapana, hii ilikuja tu automatic. Mimi ni kufanya mazoezi ya gym. Yeah.
Yenyewe tu.
Yenyewe tu.
Na ilikuwa mwaka gani ulianza hizi mambo?
Miaka 7-8 nyuma hivi.
7-8 nyuma. Kuna baadhi ya watu huwaga mimi nakaaga nao wanafanya sana vitu kama unavyofanya wewe. Kuna wengine wanasema wanakula poda ili kupata misuli kwa haraka na vitu kama hizo. Wewe ushawahi kutumia hizi mambo?
Poda sijawahi kwa sababu ni gharama sana. Ni gharama sana.
Ni gharama sana.
Yeah.
Na huwa zina madhara ama hazina madhara?
Side effect yake ni wewe kuwa na hiyo body sasa unaizungumzia wewe.
Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Comments zimekuwa nyingi sana. Comments zimekuwa ni nyingi, nimekuwa nikifuatilia baadhi ya comment, nimeona watu wengi wakikuzungumzia tofauti zaidi, na kuna mwingine akasema kwamba huyu hata nikipewa bule mimi siwezi kuwa naye. Comment kama hii unaichukuliaje?
Wewe jamaa na mind sana wewe. Yaani da tena umenikumbusha kitu kigumu sana na mind sana yani. Yaani mimi nataka nimeiona hiyo.
Uliona ile?
Mimi nataka nijue yuko vipi yani.
Okay. Alafu ndo mjaji.
Yaani ni mjaji kwanza, nimwangalie kwanza yani jinsi alivyoongea hivyo alikuwa anamaanisha nini yani. Mimi ni binadamu, kila mtu ana taswira yake.
Kabisa.
So huyo alinipenda jinsi nilivyo mimi.
Na mlikutana gym nasikia.
Gym, yeah.
Alipenda tu unyanyuaji, kuna vitu ambavyo vingine vilimvutia katika kumjaji kidogo.
Lazima kuna vitu ambavyo vilimvutia pia. Sio vyuma peke yake.
Wewe unahisi nini hasa? Yaani kwa hisia zako tu haraka haraka.
Kaamua kubadilisha tu swaga. Si unajua labda ishakuwa na wengine wengine huko nini, kaamua kubadilisha swaga tu.
Kwa hiyo kaamua kubadilisha radha ya msosi kidogo.
Yeah.
Aone vitu yaliomo yamo.
Na vipo.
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 Alafu kama mbona kama unajipakulia minyama hivi.
Vipo, vipo, vipo.
Itabidi tumpate mlengwa ndo atuthibitishie kwa nini unazungumza wewe.
Ipo siku tu mtamjua nani.
Utamjua.
Yeah.
Na ushawahi labda katika maisha yako labda kuna tafaruku, binadamu yote lazima ugomvi zitokee na vitu kama hizo. Ulishawahi kupishana kauli na mtu yoyote na ilikuwaje na nini ambacho kilichotokea?
Yeah, kupishana kauli kupo, lakini no fight.
No fight.
No fight.
Na huwa unachukua hatua gani labda ukikorofishana labda na mtu au mtu akikuudhi?
Nakaa kimya tu nakuondoka. Eneo husika basi.
Lakini kuna maudhi mengine hayavumiliki Loveness.
Anazingua lakini unaondoka unaachana na mimi sipendi kupigana.
Okay.
Sipendi kupigana.
Na hujawahi kupigana toka umeanza masuala ya bodybuilder?
Sijawahi.
Okay.
Sijawahi.
Sawa sawa. Mimi huwa kuna swali ambalo nimeliweka kichwani kwangu muda mrefu na nikasema nikikutana na Love nitamuuliza. Katika mashindano ya bodybuilder, wanawake wenzako nimeona wengi wakipaka makeup, wengine wakivaa mawigi na vitu kama hizo. La kwako imekuwa ni tofauti sana. Style ya kunyoa hivyo hivyo, no makeup, no nini. Why?
Ni vitu ambavyo sijavizoea bro. Sijavizoea kabisa. Na siwezi kupretend. Na nikifanya tu utajua kabisa huyo sio mambo yake.
Okay.
Siwezi kupretend. Ni vitu ambavyo sijavizoea toka nikiwa mdogo.
Okay. Kwa hiyo toka mdogo hujawahi kusuka wala kushughulika na masuala yote ya makeup.
Kusuka nishai kusuka, dread nishai kuwa nazo, lakini mwisho wa siku nimeamua kukata. Kwanza gharama, sio watu wa mazoezi, tunafanya mazoezi tuna sweat muda wote.
Okay.
Sasa muda kila dakika lazima uoshe nywele, uoshe kichwa. Unajua watu wengine wenzetu wanaoga wanakata hapa. Nywele hazioshwi. Gharama, unakuta mtu amesuka au ameweka wigi lake la maana alafu alimwagie maji na kuaje.
Sasa.
Kwa hiyo mimi siwezi, mimi nataka kuoga mwili mzima.
Kiingia bafuni yani fresh.
Vinaenda. Na mara mwisho kuvaa gauni ilikuwa mwaka gani kwako? Kumbukumbu zako?
Ilikuwa juzi tu hapa nikapost ile. Nimetest kidogo nione.
Kwa kanga ile.
Achana na kanga, iko kama Big Mac fulani hivi, gauni fulani kaa gunia gunia fulani hivi.
Niliona hiyo.
Ile nimefanya kutest tu nione Watanzania watasemaje, manake da unaweza ukajipata unatembea na gauni barabarani ukapigwa mawe. Mpaka waje watu waje washtuke kama wewe ni mwanamke au ushapasuka.
Kwa hiyo unaogopa kabisa kuvaa nguo za kike?
Kwa kweli yeah. Hiyo sahihi. Hiyo naogopa.
Unaogopa.
Naogopa.
Unaogopa kwa sababu watu watakujaji nini na nini, mambo
Sababu kama kwenye simu tu hivi watu wanashindwa kuelewa. Sasa live inakuwaje?
Na nyumbani mtoto wa kike lazima uwe na kanga. Je, kwako kwa upande wako kwenye maisha yako zipo?
Hapana, wanavaa ndugu zangu. Mimi natumia towel.
Okay. Taulo.
Towel.
Kwa vitu vya kanga wewe sio vitu vyako.
Kanga nini sasa? Kanga ya nini? Kwanza haina nafasi kwenye mwili wangu. Saa ngapi nitafunga kanga?
Kweli. Na ilishawahi labda ukaenda sehemu mtu akaanza kuita brother, samahani bwana nina shida. Unaichukuliaje hiyo au kila siku?
Kila siku, kila siku. Kwa sababu sio tusi, ni jina la binadamu. Mimi naitikia tu.
Haiumizi katika moyo wako?
Hapana, mimi naitikia tu. Hilo ni jina la binadamu. Unajua tofauti ya mtu akuita wewe mbwa. Lakini brother, sister, si nani, naitikia tu.
Vitu vya umeshazizoea sana.
Atakuja kujua mbele kwa mbele. Yes, nishazoea.
Na labda ilishawahi kutokea sehemu labda ukiwa na mpenzi wako hivi au mwenzi wako mkawa mna enjoy na vitu kama hizo, watu wakawakuta wakawashangaa, vipi hapa tena?
Hapana.
Haijaitokea.
Sijai kuona.
Mkiwa out mnakuwa kwenye moment gani sasa?
Shangwe tu.
Sasa lazima sasa mkitoka out lazima mister akushike kidogo.
Hizo vitu si hatuna wewe.
Hizo hamna hizo.
Hizo shofu si hatuna sisi.
Kwa hiyo nyinyi ni mkitoka mnakuwa mnatoka kawaida.
Tunatoka tu, lakini hiyo mambo ya kunini si no. Hiyo kitu sisi hatufanyi.
Sasa na katika maisha yako ili uwe kwenye mahusiano na mwanaume, ni vitu gani ambavyo unavitazama na kusema kwamba huyu ni sahihi kwangu?
Usmart wa akili.
Sasa kwa shemeji yetu ni smart. Yuko very.
Mimi siangalii pesa, sababu pesa inakuja na kuondoka tu. Unaweza ukawa na hela kesho ukaamka maskini tu.
Sasa.
Mimi naangalia usmart wake na uelewa zaidi.
Okay.
Sababu mtu akishakuwa na usmart ana uwezo wa kutafuta pesa, ana uwezo wa kufanya chochote kizuri. Sio rafu.
Sasa niliona moja ya interview yako nikasikia unamaliza mayai sijui 15 asubuhi tu.
Yeah. Hiyo
Ratiba ya siku, hebu tupangie asubuhi ukiamka huwa unakula msosi wa aina gani?
inategemea, kuna siku nyingine nakula mayai, kuna siku nyingine nakula maini, kuna siku nyingine nakula moyo, yani ndio vyakula vyetu hivyo.
Na maini unakula kilo ngapi?
Kama ni kikanga kilo moja ina maana nakula kwa siku nzima yani. Naigawa kidogo kidogo yani nakula kwa siku nzima, hiyo imeisha.
Sasa na kwenye mayai 15 hapa, hebu nichanganulie vizuri.
Hayo mayai 15 unaweza ukachemsha, unaweza ukakaanga. Lakini mayai 4 unakula mazima yale, mayai 4 yawe mazima. Alafu yale 11 yale unatoa ile ya ndani yoko ile kile kiini unakitoa kile.
Kile kiini.
Kwa hiyo kama una fry una fry, kama unachemsha unachemsha yote, afu 4 hiyo unakula mazima, alafu zile za ndani unatoa.
Okay. Watu hawakusumbui DM wanaume labda kutamani na wewe kwenye mahusiano?
Hicho kitu cha kawaida wananisumbua.
Zipo comment nyingi, DM nyingi sana.
Zipo. Za kutosha. Zipo.
Na wewe unajibu nini hasa?
Fresh tunaongea mpaka video call wananipigia tunaongea, naambia bana mimi siwezi, mimi na mtu wangu. Bana si nini. Hamna hata mmoja nilimkosea, sijamtukana mtu, sijafanya chochote. Wote nawajibu kwa ufasaha.
Okay. Unahisi ni wana nia njema na wewe au kuna kitu ambacho wanataka kukithibitisha?
Hawana nia njema. Unampenda mtu unampigia simu, mfuate. Nitose. Njoo niambie, afu nikukatalie.
Sasa wengine wanaogopa bwana, yule mtu anaweza akakukamata akakuminya bwana.
Huyo sio mwanaume. Huyo sio mwanaume. Mwanaume unaogopa jinsia ya kike. Na kati sisi tumetoka kwenye mbavu zenu hizo. Mwanaume unamwogopaje mwanamke?
Kabisa.
Afu unajiita mwanaume inakuaje? Azi.
Tafarani katika mahusiano ya zipo, haziwezi kukosekana. Uwaga una hii situation unaiendo vipi katika mahusiano yako love?
Ndio nakwambia zuia sana hasira zangu.
Okay.
Huwa nazuia, yes.
Unazicontrol. Unajua kabisa mimi ni mtu wa mtu na mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo lazima niwe na stara.
Kabisa.
Love umefundwa wewe.
Mimi sipendi ugomvi wewe. Huwezi kunikuta kwenye mambo ya ugomvi mimi.
Kabisa.
Hata siku moja.
Unajishusha unapofokewa na mpenzi wako.
Sana. Tena muda mwingine hata kama yeye ndo amenikosea mimi ndo naambia hebu tufanye yaishe ili maisha yasonge.
Nisamehe baba.
So unakaa paka unashindwa hata kula ugali bwana, ugali ushuki tu kwa sababu.
Na Upende kumkosea kabisa mpenzi wako.
Akukosea kupo. Sisi si binadamu.
Kabisa.
Unaweza kumkosea mtu pasipo wewe kutegemea. Kukosea kupo.
Sawa sawa.
Hakuna binadamu ambaye akosei.
Kuna baadhi ya wadada huwaga wanakuja gym, wengine wanataka nitengeneze muonekano wa shape yangu, niwe na shape fulani vya kuonekana ya kuwatega wakaka. Ni kweli gym inaweza kutengeneza shape ya mtoto wa kike?
Yeah, inaweza.
Kwa hiyo unawaambia nini hawa wadada ambao wengine wanaamua mpaka kufanya surgery, wengine nini hivyo?
Surgery sio poa kwa sababu maisha yako yote utaishi kwenye sindano, kwenye madawa.
Okay.
Njoo gym Serena hapa utanikuta. Mawasiliano yangu nimeshayaweka kwenye mitandao au nirudie tena 0782858544, 0710828544. Napatikana Serena Hoteli. Njoo upate figa, utoe kitambi, twende sawa. Mikono hii nyama zikaze za mikono.
Sasa mwingine ataogopa, anataka kuwa tu na shape, anasema kwamba mimi nikienda kwa Love naweza nikawa na mkono kama wa Love, naweza nikawa na mpaja kama la Love. Mwingine anafua na vitu kama hizo.
Sio rahisi hivyo unavyofikiri. Yaani mpaka ufikie jinsi mimi nilivyofikia inataka a lot of years.
Okay. Sasa.
Yeah, nitafanya vile unavyotaka.
Na okay.
Yes, kwa sababu siwezi kufanyisha mazoezi ambayo yatakuumiza, yani uwe kama mimi, hapana. Vile unavyotaka lazima nitimize goals zako.
Sasa.
Mnakaribishwa sana hapa Serena. Bei zetu ni nafuu. Kuna huduma nzuri, nzuri, classic, 5 star, ulinzi wa kutosha, sauna, steam, gym safi kama hii, swimming pool. Ase, lazima uenjoy.
Kati ya body ya diamondplatinumz na body ya Harmonize, body gani ambayo unahisi kwamba iko sawa bin sawia kati ya watu wawili?
Wote wana mapungufu.
Wote wana mapungufu.
Yeah.
Yako sehemu gani?
Diamond mapungufu yake kwenye miguu, Harmonize ana mafuta mengi mwilini.
Okay, kwa hiyo kwamba pale bado yani. Nini unatakiwa sasa wakifanya hawa watu wawili?
Bado. Naweza natoa ofa. Mimi hapa nitatoa ofa yao kwa mwezi mzima waje kufanya mazoezi hapa. Na watrain mimi mwenyewe mwezi mzima bure.
Bure.
Harmonize na Diamond.
Diamond.
Sio kwa ubaya. Tufanye michezo. Mje hapa tu enjoy. Tufanye michezo, tufanye mambo.
Kabisa.
Yeah.
Katika maisha mtu yoyote huwa anapata furaha kuwa na familia, kwa sababu hata sisi tumetoka katika familia, wazee wetu walikuwa na watu wao wakawajenga familia. Love, una plan yoyote labda ya kuwa na familia ama kujenga familia yako?
Ndio.
Na unatamani labda kuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi una mtoto wangapi?
Hapana, sina hata mmoja.
Huna hata mmoja.
Sina.
Plani lakini zipo.
Ipo. Muda bado.
Muda bado.
Muda bado.
Na unatarajia labda kuwa na ukifika labda umri gani na unasema kwamba hapa sasa niko sahihi mimi kupata mtoto?
Umri wote.
Umri wote.
Umri wote. Kishindikana tutaadapt.
Okay. Sasa nini ambacho kinakwamisha?
Ni taratibu tu.
Taratibu.
Ni taratibu tu. Unajua kila kitu kina protocol yake.
Kabisa.
Lazima tuende kwenye utaratibu.
Okay. Sasa.
Hatukurupuki. Ndio maana watoto wengi wana sometimes, sisemi kwa ubaya, watoto wengi unakuta wako mitaani kwa sababu mtu tu anaamua kuzaa tu eti oh watoto si kila mtoto anakuja na sahani yake, lakini inakuwa sio poa. Lazima kuwe na plani nzuri.
Sasa. Mimi mara ya mwisho kuja katika mashindano ya bodybuilder nafikiri ilikuwa kama sio hapa, ilikuwa ni Hayati. Kitu kama hiko, nakumbuka ilikuwa Hayati.
Ilikuwa
Ndio mara ya mwisho kushuhudia mashindano ya utunishaji misuli, na nilikuona ulikuwepo pale pia na ulikuwa ni mshindi. So chama sasa hivi kiko kama kina delay fulani hivi. Neno lako ni lipi, kwa sababu hii ndio tasnia ambayo wewe unaipambania, upo kwenye hii tasnia?
Yeah. Yes, nipo kwenye hii tasnia. Neno langu kuu ni kwamba sio kwamba wanalegalega, ila tu ni udhamini ulikosekana.
Okay.
Ila viongozi wetu wapo na tunawasiliana nao kila siku. Tuko imara, tuko vizuri. Ni udhamini tu ndio uliumba, tulikosa wadhamini. Yeah.
Na uaga la tumalizie push up, wewe uaga unapiga ngapi kwa siku?
Naweza kupiga push up hata 1000.
1000.
Yani naweza nikapiga 50 50 raundi kadhaa hizo.
Hapo mbona ongea yako Love kama ibishi fulani hivi yani.
Ndio hivyo ilivyo.
Ngoma nagwa.
Ndio hivyo ilivyo. Push up nao ni kitu ya kushindwa kupiga roho.
Hata kwenye mahusiano nao wewe ukiwa na baba unamwambia ni aje wewe vipi?
Kule hakunaga ulegevu yani. Sisi si wafanya mazoezi. Yaani kama vile tunabeba vyuma mwilini. Kikiri, kikiri, kikiri. Ndio kile. Si ndio?
Kwa hiyo mnaishi uhalisia wenu.
Yeah.
Kwa hiyo hata mkiwa kwenye mahusiano yenu hamna sijui baby
Hizo hazipo hizo. Hizo hamna.
Hizo hamna.
Hizo hamna.
Bwana, mimi nashukuru sana. Mimi nataka tumalizia mwisho unipigie chuma.
Fresh baba.
Chuma iko wapi hapa? Tupige chuma.
Naweza nikapiga pull ups labda.
Haina noma. Piga pull ups. Niko na Loveness hapa. Anapiga pull ups. Na hii huwa inatengeneza nini hasa Love?
Za mgongo.
Mgongo.
Yeah.
Hatari sana. Huyo ndo Loveness bwana.
Inatengeneza mgongo tunapiga wide.
Anafanya vitu vyake hapo. Ukitaka kutengeneza mgongo, 1, 2, 3, 4. Tazama hiyo body, ni mtoto wa kike huyu. Usifikiri kwamba ni mshikaji. 6, 7, 8, 9, 10. Bwana, kweli tuko vizuri.
Asante.
Tuko vizuri bwana.
Yeah.
Ndoto zako, malengo
Yeah, malengo yangu ni kuinyanyua hii bodybuilding kwa upande sana sana wa wanawake, kwa sababu wanaume tayari wapo. Yeah, waje tuendelee kukinyanyua hichi vipaji vyetu ambavyo tunavyo, twende kimataifa.
kabisa. Tuvuke mipaka kabisa.
Bodybuilding inalipa.
Wenzetu wanaendesha magari, wana majumba, wanatengeneza
Halo, hiyo inaniumiza sana yani.
kabisa.
Alafu sisi Tanzania sisi ni matajiri wakubwa sana yani. Alafu sisi tunafeli wapi?
Kweli kabisa. Hujakosea.
Ila naamini viongozi wapenda michezo wataniona na watanibariki kwa chochote, watanipa mwongozo mzuri ili tuweze kufanikiwa. Tukiamsha hichi chama chetu, uwezo ninao, nguvu ninao, akili timamu ninao.
Ndio.
Nitafuata mwongozo wenu.
Bwana, ninashukuru sana Loveness, nikutakie siku njema.
Yeah. Fresh baba. Karibu.
Bwana, nilivyomshika hapa, yani mimi ndo naonekana kama
Fresh.
bwana, kweli uko vizuri.
Poa poa poa.
Asante sana.
Fresh.